Naam, barabara kabisa. Kama unavyoona hapa ni masuala ya wanamitindo. Mimi wananifahamu kama mwanamitindo Nimrod Taabu wa papa hapa Citizen, Sema na Citizen. Kuna mwanamitindo mwenzangu pia Mwanahamisi Amadi atakuwa na tuarifu yake pia kule kwengine, lakini kama unavyoona leo tunataka kujadili fani hii ya wanamitindo hapa nchini. Imekuwa na changamoto nyingi, lakini ufanisi upo. Kama unavyoona hapa kina dada waume wanapendeza tu sana. Na kwa kifupi tu nataka niwataje majina ama wajitambulishe tu na mataji walioanza kushinda. Hebu tuanze na wewe, jina lako nani?
Kwa majina yangu ni Victoria Musenya Mutavanya.
Ehe, wewe ni Miss nini?
Mi ni Little Miss Charity 2019.
Asante sana na hongera. Wewe je?
My name, jina yangu ni Joy Gunjiri and I'm Miss Grand Prize 2019.
Grand Prize 2019.
Kwa majina naitwa Natalie Lilan Simon na mi ni Miss Teen Goodwill International 2019.
Asante na kongole.
Kwa majina ni Price Kombe na nilishinda kama Mr. Teen Goodwill International.
Asante. Price Kombe, unatokea sehemu za wapi?
Kilifi, Malindi.
Nilijua tu.
Kwa majina ni Ivy Marani, Miss Planet Africa 2019.
Dada?
Kwa majina ni Matara Kwamboka, Miss Global Beauty Queen 2019 Kenya.
Sawa, wacha nigeuke kama mwanamitindo, nigeuke upande huu mwingine.
Kwa majina naitwa Mariam Ray and I'm the current African Miss University of the World.
Asante sana.
Kwa majina ni Brian Ngui, Mr. Grand Prix World.
Kabisa.
Kwa majina ni Faith Kinyaka, Miss Kenya United Nations.
Asante sana. Mwisho kabisa.
Kwa majina ni Laura Naitemu, Miss Teen Charity International 2019.
Naam, asante sana mtazamaji. Kama unavyoona mataji waliovalia warembo haya ni mataji mazito tu na yanapendeza sana. Sitaki yaketi kwenye vichwa muda mrefu alafu mwanze maumivu, lakini moja kwa moja kwake Mwanahamisi Amadi, mwanamitindo mwenzangu katika studio zetu za leo. Pengine waeleze watazamaji kwa nini leo tumeamua kuzamia mada hii.
Naam, asante sana Nimrod. Mtazamaji, kama alivyosema mwenzangu Nimrod Taabu, hii leo tunazungumzia suala la uanamitindo. Uanamitindo ni kazi tu kama kazi nyingine, na wakati huu ambapo watoto wanafunzi wako nyumbani, bila shaka wengi wanajiuliza ni kipi ambacho nitafanya katika muda wangu wa ziada. Ndio maana hii leo basi tumeamua ndani ya studio tuwalete wanamitindo wenyewe wazungumze wenyewe, watueleze ni yapi ambayo yanapitia, ni kipi ambacho mtu anastahili kuwa nacho ili kuwa mwanamitindo, na changamoto pia, maanake tunajua kwamba hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Kuzungumzia kwa hayo kwa kina, basi nipo na wageni mbali na wale ambao wako pale. Upande wangu wa kushoto ni wanadada ambao wameshinda taji mbalimbali na watajitambulisha. Pengine tuanze na wewe.
Okay, majina zangu ni Cindy Sendi na mimi ni Malkia wa Afrika. Niliwakilisha Kenya katika nchi ya Nigeria kwa Beauty of Africa International Pageant na nilishinda katika nchi zote za Afrika.
Nchi zote za Afrika. Yeah. Hongera sana. Mwenzako naye?
Kwa majina naitwa Susan Kirui, mimi ni Malkia wa Dunia na niliwakilisha nchi yangu katika maeneo ya Manila, Philippines.
Na hapa naye Jamal.
Naam.
Pengine utueleze majina yako kamili na wewe ni kama nani katika fani hii ya uanamitindo?
Kwa majina naitwa Jamal Onage. Mimi ni mwelekezaji wa kina malkia na wale wanaotafuta taji kama wanaume pia. Yeah.
Hapa naona kila mmoja amejitaja malkia, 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 malkia. Mtu akitaka kuwa malkia mpaka awe na nini ili aweze kufika kuwa kuitwa malkia?
Kwa kuwa malkia inatakana pia upitie kwanza kufundishwa namna ya kuwa mwanamitindo kwanza, kisha pia unastahili kuwa na zile nduni nzuri. Ona. Alafu pia ukienda kuwakilisha pia inatakana unajulikana kwa kulingana na zile tabia zako. Ona. Ni process ndefu sana lazima unapitia. Ndio.
Haya, pengine nianze na wewe sasa Cindy, utueleze ilikuwaje kuwaje mpaka ukawa na hiyo ari ya kutaka kuwa mwanamitindo na mwisho ukaja ukapata taji la kuwa malkia?
Oh, kutoka niwe miaka 9 nimependa sana kuwatch vipindi ambavyo wanamitindo wako ndani, na nilifurahia sana kwa sababu ni kitu ambacho unaweza tumia taji lako kusaidia nchi, kama kusaidia nchi na kusaidia watu ambao hawawezi jisaidia. So nilifurahia sana kwa sababu hapo naweza tumia urembo wangu na yale ambayo najua kusaidia wenzangu.
Ndivyo.
Na ikawaje ukaanza mpaka ulianzia wapi katika safari hii yako mpaka ukafika ukawa the Beauty of Africa International Pageant?
Yeah. Nilianza mwaka 2017, ambapo nilianza ku practice kujifunza sana kuongea mbele ya watu, kutembea na kila kitu ambacho nahitaji kujua. Na from hapo nilifanya different shows. Nilifanya Miss Earth Kenya ambayo nilikuwa finalist, nilifanya Miss World Kenya ambayo nilikuwa finalist, na nikafanya Miss Tourism Kenya pia nikakuwa top 3. So kutoka hapo nikafanya Miss Beauty of Africa Kenya ambapo nilikuwa mshindi katika hiyo mashindano. Sasa kutoka hapo ndo tukaenda Nigeria. Nchi 34 za Afrika zilikutana Nigeria na tukashindana.
Jamal, nije kwako kidogo.
Naam.
Cindy anatuambia kwamba kuanzia akiwa na miaka 9 alikuwa na hamu ya kutaka kuwa mwanamitindo, na pale katika wale warembo tumeona pale kuna Victoria.
Ndio.
Victoria nadhani hajafikisha hata miaka 10 yule, pengine ana miaka 9.
Na miaka 9. Ndio.
Haya, mtu anaweza kuanza fani hii akiwa na umri gani? Umri gani mwafaka haswa?
Muhimu huwa tunaangalia ni kama una ile interest. Miaka haijalishi. Mtoto anaweza kuwa na miaka 3, 4, lakini ana hiyo hamu ya kuwa mwanamitindo. So haina ile umri kabisa. Unaona? Sasa kama Victoria tulianza naye akiwa na miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Aha.
Sasa yeye ako na miaka 9, waona vile ameenda mpaka India, amerudi. Alienda kupishana na wengine India kule dunia nzima.
Dunia nzima.
Ndio, akaweza kuibuka kuwa mshindi.
Na mtoto akiwa na miaka 4, kuna shule ambayo anakwenda anasoma ama mafunzo haya anayapata wapi?
Kwanza tunazingatia masomo. Akienda skuli, wakati wa likizo wanakuja kwetu. Tunaanza kuwa train.
Anakuja kwenu wapi? Nyinyi kina nani?
Sisi ni Afric Models.
Aha.
Afric Models tuko pale South B. So wakija kwetu kupitia kwa wazazi wao, wanakuja tunawatrain, ikifika wakati wa kwenda skuli wanaenda. Pia kuna ile wakati huwa tunawapatia fursa ya kwenda kutembelea nchi tofauti tofauti. Kama wanaweza enda Rwanda, Uganda ama Tanzania, wanakutana pia na wanamitindo kutoka kwa hizo nchi. Wanaungana, wana share ideas, alafu wakitoka huko wanakuja pia wameona enyewe tumepiga hatua. Ona, ndio.
Sasa mwanzo kitu cha kwanza ni mtoto aje asajiliwe kwenu.
Ndio, lazima asajiliwe.
Asajiliwe.
Ndio.
Haya, nije kwako Susan, naona taji lako hapo limejiita Miss Earth Kenya 2019. Earth tunajua kwamba ni ardhi.
Yes.
Haya, wewe na ardhi wapi kwa wapi na urembo huu?
Oh, kwa hii pageant ya Miss Earth inashughulikia mazingira. So niliingia nikiwa 2017, mara yangu ya kwanza kuingia kwa pageant na nikashinda. So since hiyo wakati niliungana na Mheshimiwa Tobiko pamoja na wana wengi wenye wanashughulikia maneno ya mazingira kutoka government. So niko na hii initiative inaitwa Zero Waste, inaibuka maneno ya mazingira. That's why kwa hii pageant si lazima ukuwe, si urembo peke yake, lazima usome, lazima ukuwe unajua maneno ya ardhi, si kuongea tu, si watu wakuone tu ni urembo.
Kweli.
Sasa pengine Jamal, katika hivi vitengo mbalimbali, manake kama yeye ni Miss
Ndio.
Yeah.
Earth, unakwenda pale si kuonyesha urembo tu mpaka uwe unaelewa.
Ndio. Na
Sasa kama kwake pengine ni kipi haswa, kigezo gani ambacho kinaangaziwa mpaka mtu ili aweze aje apewe taji lile?
Wajua, kila taji lina mada yake. Utaambiwa hii taji tunazingatia environment. So vile utajitambulisha pale mbele na vile utasema, vile utaweza kuchukua hiyo taji kuipeleka mbele, ndio vile utaweza kuibuka mshindi. Sio vile vile tu unachukuliwa kwa sababu una urembo. Waona? Ni beauty with brains. Waona? So lazima ukuwe mwerevu, ukuwe unsoma na wajua ukipatiwa hili taji utalipeleka hatua fulani. Sio vile vile tu umekuja tu kiti pale unaonyesha urembo wako.
Cindy, na yako pengine Miss Beauty of Africa, mlikuwa mnaangaziwa nini? Manake mwenzako amesema kwamba ni mambo na ardhi, masala ya kuhifadhi ardhi na nini na nini, mazingira. Kwenu ulikuwa ni kigezo gani kinaangaliwa haswa?
Tuliangalia sana sana kuhusu peace in Africa, upendo Afrika, kwa sababu actually tulikuwa tukizingatia xenophobia ambayo ilikuwa hapo, like 3 months ago, na tulishughulikia hiyo sana kwa sababu sisi wote tulienda Nigeria na tulikuwa tukifunzwa ambavyo tutapendana na tutaambia country zetu vile nchi zingine ziko. Yeah. So tulizingatia upendo sana sana katika nchi za Afrika.
Na mbali na shughuli hii ya uanamitindo, maanake wengine wanasema kwamba mtu akifika katika mashindano hayo, wengine mambo na masomo yanawekwa kando. Wewe umesoma mpaka wapi?
Okay, mimi ni mhandisi, mi ni accountant, nimefanya my degree in accountancy.
Ah, hongera.
Mi ni CPAK, nimemaliza CPA na sasa niko internship na nafanya pia masters yangu nimeanza, this is my first year.
Sasa unaweza kubalance vipi shughuli zako na masomo yako?
Ni ngumu sana kubalance, but ina depend kama sahii nitaka kujipea break kidogo kwa sababu niko na one full year ya kusaidia Kenya na country zingine na title yangu, so nitajipea break kidogo alafu nitaendelea kutoka next year nikimaliza reign yangu.
Haya, Susan, umesema kwamba wewe shindano la kwanza ulilifanya ukiwa shule.
Yes, ndio.
Na hivi sasa unajishughulisha na nini? Ni hii shughuli ya uanamitindo unaifanya wakati wote ama ni muda ambao huna shughuli za kufanya?
Vile nilijihusisha katika hii pageant ilibidi ikuwe full time. Juu lazima uji prepare kwa the main international competition yaliyokuwa Manila, Philippines. So for my whole 2 years ilikuwa full time, lakini pia nilikuwa ninafanya business finance. Ya kwanza nilifanya biolojia katika University of Chiromo, ndo nikaingia business finance. So vile hata Cindy alikuwa anasema lazima ubalance, but for me ilikuwa full time. Ikifika next year nita launch initiative yangu inaitwa Zero Waste Initiative, nikiendelea na masomo.
Utatueleza zaidi kuhusiana na hiyo initiative yako. Jamal, mtu anauliza pengine mtu akitaka kujiingiza mzima mzima katika fani hii anahitaji kuwa na kisomo cha aina gani?
Naam. Muhimu huwa sio ati masomo kiasi gani, huwa tunaangalia waweza kujieleza, waweza kurepresent hiyo taji utakalopewa. Ona. Unajua watu wengi hapa Kenya huwa wanaangalia mwanamitindo ni mtu mwenye hajasoma.
Kweli?
Ona, wanafikiria mwanamitindo kazi yake ni kwenda kujionyesha tu, wengine urembo, ndio hiyo sasa.
Urembo wake tuenda kujiuza urembo wake.
Lakini ukizingatia, wacha naweza kuuliza swali, ukiangalia mwanamitindo ataulizwa swali pale mbele akisimama mbele ya majaji. Mtu mwenye hajasoma hawezi jibu lile swali. Ona, lazima usome, ujue swali ukiulizwa utajibu vipi. Ona, na sio swali rahisi. Ona. So lazima usome, ndio kusoma ni lazima. Ukienda huko nje, ukikutana na mabalozi huko nje, wakuuliza, oh, watoka Kenya, watoka Kenya.
Utawasiliana nao vipi?
Ah, tuambie juu ya Kenya. Wewe mwenyewe hujasoma, utajieleza vipi? So lazima usome, ukuwe na ile taji, ukifika pale unaweza kuongea na watu wote.
Sawa, kumaanisha kwamba kama mimi pia usiniangalie umbo langu. Maanake tunajua wana mitindo wana umbo ni kama huwa mnawapima na tape measure like, eh? Anastahili kwamba huku juu ni kiasi fulani, chini ni kiasi fulani. Mtu yote ambaye amesoma na ana hamu ya kwenda kufanya hii shughuli ya wanamitindo, mbali na kisomo, ni kipi tena chengine ambacho lazima awe nacho?
Sio wanamitindo wote wako na ile mwili nyembamba.
Lakini wengi wana miili membamba.
Wengi ndio, lakini kuna wale pia tunawaita plus size. Ona, ni wale wamenenepa kiasi. Ona, unaweza kuwa na hamu lakini unaona mwili wangu haitaniruhusu. Kuna plus size inakuruhusu. Ona, na wasichana wengi ndio, kuna wale wembamba, unajua tunaangalia ile elimu sana sana ndio huwa tunaangalia, kwa sababu ukienda kama upande ya judging, mimi hujudge. Unaona, unapata upande ya judging tunaangalia sana vile utaji express mbele, ndio inapata marks mingi, unapata iko na 60%. Yale mavazi utaonyesha pale iko na only 40%. Unaona? So tunaangalia yale akili yako iko vipi, ndio tunaangalia sana.
Akili yako. Pengine nije kwako Cindy, umefanya tuzo mbalimbali ukapata. Ukiwa kule nje unajijumuisha vipi na wenzako na wanakuchukuliaje wakijua kwamba yule ni Cindy ameshinda, amepata tuzo fulani? Maisha yako vipi kule nje?
Maisha yatakuwa tofauti kidogo na jinsi ambavyo nilikuwa nikiishi kwa sababu sahii niko na vitu vingi vya kufanya ya kusaidia nchi yangu na kitambo sikuwa nayo. So bado marafiki wangu ni wale wale, but sahii wananisaidia hadi kufanya pia initiative zangu na kunisaidia pia kujikimu katika hii reign yangu.
Sawa sawa. Mtazamaji, kuna maswali mengi tu ambayo tunataka yajibiwe na warembo hawa na pia mwelekezi hapa Bwana Jamal. Yote hayo tutakuja kuyazingatia ama kuyaangazia muda usiokuwa mrefu. Na mwenzangu Nimrod pia naona kule ameanza kupandwa mori, anaambia Mwanahamisi maliza kidogo na mimi nataka kuongea na hawa warembo na hawa vijana. Sawa Nimrod, tunakuja kwako muda.
Wana mitindo tu ambao walikuwa hapa studioni ili pia tuweze kuzungumza nao, nafikiri watatu watatu tu kwa madaha tu, mtazamaji uweze kuona vile shughuli huwa inavyoandaliwa wakati wako katika mashindano ya hapa na pale. Wengine watatu nao wajongee waungane nao pia. Ni kazi tu ambayo huwa kazi ngumu, sione rahisi kutembea na kuvaa viatu ambavyo ni virefu. Nafikiri mazoezi huwa ya muda mrefu tu. Kwa hivyo ndio shughuli inavyoendelea na wengine watatu. Halafu nitakuwa na binti mdogo tu atakuwa wa mwisho kutembea kuonyesha madaha yake. Little Miss Charity, nafikiri wakati wako huu. Tembea, tabasamu vile unavyofanya kila siku tu. Unamuona hapo. Si kazi rahisi mtazamaji, kama unavyoona. Nafikiri atakuwa wa mwisho mimi kumhoji, lakini nianze na wewe. Hii kazi ulianza kwa nini na kwa nini ukajihusisha nao? Kitu gani ilikuvutia?
Ilikuwa mwaka.
Anza tena kwa kusema jina lako na Miss
Naitwa Faith Kinyaka, Miss United Nation 2019. Nililianza hii kazi mwaka wa 2016, 2016, ya nikiwa chuo kikuu cha NIBS College.
2016.
Ilikuwa Mr. and Miss NIBS College pageant, na yangu ilianza out of necessity, haikuwa swa career. So I had bills to pay, ilibidi niingie kwenye pageant nikitumai kushinda na niweze kupata labda ile mihela nilipe bills zangu, na sikupata.
Ulipata je? Bado. Kwa hivyo bado unasaka, lakini nakuona uko na taji muhimu hapa.
Yeah, no, actually 2016 nikakuwa curtain raiser, juu nilienda audition nikakataliwa, nikakuwa curtain raiser.
Yaani fani pia iko na curtain raiser.
Exactly.
Nilifikiria ni mwanamuziki peke yake.
So 2017 again, Mr. and Miss NIBS College, nikakuwa top 6. 2018 Mr. and Miss Essence, nikakuwa second runners up, and now I'm from India, Miss United Nation Kenya.
Umetembea mbali, kwa hivyo ndio faida zake. Asante sana. Bwana njoo songea hapa karibu. Unajua watu wakiwaona watu waume kama sisi tukiwa kwenye mitaa kwanza wewe utembea hivi kila siku ukiwa mtaani, shughuli zako tu.
Si lazima utembee hivi. Ukiwa mtaani tembea tu kama kawaida. So kutembea kiwa na mitindo ni mambo na stage nini.
Hebu anza pale tu, nipe step mbili tatu tu na mimi nione kama nitaziweza. Mi lakini kidogo niko na six pack iko imejitokeza.
So unasimama unainua mguu kidogo, huu mwingine.
So Lazima iwe left.
Unavyotaka. Halafu unasonga.
Yaani ni kama unatembea na toes.
I think ni ile tu style tu kutembea.
Unatembea na toes. Ni style tu. Kwa nini ukaingia katika fani hii?
Nilianza nikiwa high school, Machakos Boys. Kulikuwa na Mr. Machakos Boys, so nilikuwa one of the boys ile tu anakwambia Brai uko poa, mwenyewe tu.
Mwenyewe tu.
So nikamwacha niingie. Tukajaribu jaribu, nikaingia nikakuwa first runners up, kashindwa. So nikaona kumbe nikaona kuna kitu iko ndani yaweza tokea.
Iko ndani.
Alafu saa after that nikakuja Afrique Models, ni agency poa sana. Ni agency yenye ndo agency ya modeling inachagua vijana, wasichana, inawa expose huko nje.
Inachagua vijana kama nyinyi na wasichana wote.
So nikaletwa, tukaanza saa ma training kidogo kidogo. At 2018 kulikuwa na Mr. and Miss Essence. Nikachaguliwa nikakuwa Mr. Essence. Ndo nikashinda.
Ukashinda.
So and after that tukaanza sasa ma training, exposure nini. After that tukaenda so ndo this year last week tulikuwa India. Ndo
Sasa hii Grand Prix ni mashindano ya India, ni mashindano ya kimataifa ama ni sehemu moja tu?
yeah, ilikuwa world finals. Yeah, so ilikuwa dunia mzima.
Wangapi walishiriki?
Walikuwa wanaume tulikuwa around 56.
Na ukashinda?
Yeah.
Pongezi. Shukran. Haya, wacha nimgeukie dada. Njoo dada tafadhali. Unajua niambie kitu ambacho kwanza jina lako tena, alafu niambie kitu gani kiliwahi fanyika wakati unafanya wanamitindo. Maana najua kuna vituko vingi. Saa nyingine unaanguka, saa nyingine unalia kwa kuwa hukuchaguliwa. Wewe kitu ambacho kimewahi kukuaibisha sana katika fani hii ni kitu gani?
Kwa majina ni Joy Gunjiri, Miss Teen Grand Prize, na kitu ilitendeka ni kukanyanga nguo.
Ulikanyaga nguo ukaanguka ama ikapasuka?
Naam.
Anguka.
Ukaanguka.
Naam.
Lakini ilikuwa kitambo ama hivi karibuni?
Hivi karibuni.
Sasa unajisikiaje?
Kulia.
Bado hujarecover?
Naam.
Usijali, utarecover. Si wenzako hawa pia nafikiri wamepitia mengi tu. Asante sana. Njoo bwana, njoo. Wewe nasikia unatoka Kilifi. Kilifi mimi sijaona watu ni wana mitindo.
Malindi.
Malindi, si Malindi iko Kilifi? Ah, sasa angalia wewe. Sasa unajua hiyo ingekuwa swali ungekuwa ushafeli kwenye mwana mitindo. Si huwa mnauliza maswali. Haya, kwa mfano governor wa Kilifi anaitwa nani?
Na Amason Kingi.
Ehe. Urefu wangu ni urefu wa aina gani?
Futi 5 na futi 5.5.
Haya, Rais Uhuru Kenyatta ametawala Kenya muda gani?
Sahii alitawala term ya kwanza, sahii ni yake ya pili.
Bwana, si ndio baadhi ya maswali yanaulizwa eh? Rais wa Amerika anaitwa nani?
Anaitwa Donald Trump.
Haya, shukrani. Wewe umepita wewe. Haya, njoo dada. Njoo dada. Saa nyingine mnakuwa na ushindani mkali sana. Unaleta uadui kati yenu na mmekuwa marafiki, mmefanya mafunzo. Je, ishawahi kutokea kama mwanamitindo?
Yeah, ishanitokea nikiwa Asia this year na Miss Burundi. Tulikuwa marafiki, then venye aliona nimeanza kuhitimu kumshinda, akaanza uadui kidogo.
Ehe. Uadui aina gani? Mnanyang'anyana nyele, vipuli ama uadui aina gani?
Hata si nywele, ukisonga karibu na yeye anakuacha, anatoka. Tunajua saa wanaongea Kiswahili kama sisi, so tunafaa kuwa kama wanadada, like sisters.
Yeah. Je, mliweza kutatua tofauti zenu ama inakuwa vigumu? Mnasahau kabisa.
After baada ya kushinda na kupatiwa ile title, alirudi kuwa rafiki yangu baadaye.
Nani alishinda, wewe ama yeye?
Mimi ndo nilishinda.
Kwa hivyo akakubali, akatii. Haya, sawa, ndio maswala haya.
Akakubali baadaye.
Asante dada Ejo. Nafikiri kazi hiyo wanamitindo inakufanya unasafiri maeneo mengi, sehemu tofauti tu. Kwako wewe imekupa fursa gani? Umetembea nchi gani na faida zake ni zipi?
Nimetembea kwa Miss Africa, Miss Africa Kenya, nilikuwa Miss Africa Kenya 2018. Nikasafiri kwenda Nigeria, nikakaa huko almost mwezi mmoja. And then nikaenda Cameroon this year kushindana African Miss University of the World, nikakuwa the winner. I'm the current queen of African Miss University of the World.
Kwa hivyo umetembea kwengi, lakini naarifiwa kwamba ni fani ambayo pia inakuzuia kufanya mambo mengi tu ambayo pengine ungependa kufanya, uraibu wako wa zamani.
Ndio.
Kama ni kutembea, kama ni kula, kama ni kufanya mambo ambayo pengine huonekani mbele za watu. Vitu gani imekuzuia wewe kufanya na pengine unajuta kwa hilo ama hujuti?
Sijuti kwa sababu pageant inakufundisha kama mwanadada kuweza kubehave kwa watu wengi, you know how to carry out yourself, unaweza kuongea kwa uzuri, unasalimia kila mtu. So pageant inakusaidia na behavior when it comes to a woman. You're able to behave properly. Yeah.
Mwisho tu kabla hatujaenda mapumzikoni, kuna maswali mengi huwa mnatayarishwa kujibu, lakini maswali mengine pengine huwa hamjajitayarisha, na saa nyingine tukiona kwenye televisheni tunashindwa, dada huyu ametoka Kenya ama ametoka wapi? Je, imetokea kwamba umesahau swali kutokana na kuwa tu kwamba yale mazingira yamekufanya kwamba akili ikapoteza majibu na kadhalika, na ilikuwa wapi, swali gani uliulizwa na ukachanganyikiwa namna gani?
Yeah. Huwa ina depend because pageants zingine zinauliza maswali, zingine unaambiwa uongee speech, utengeneze speech. Sasa unajua pia kama unaongea kwenye speech lazima uko umekaa chini umeisoma kiakili and everything.
Umepitia. Naam. Naam, naam.
Lakini saa zingine ukifika kwenye huo ulingi wa watu unasahau. Unaona, kwa sababu ndio my
Je, ishawahi kutokea kwako? Ilikuwa namna gani? Uliulizwa nini? Swali rahisi ama swali gumu?
kwenye pageant ambazo mi nimeshafanya, maswali yangu yalikuwa ya personality yangu, so nikaweza kujibu kwa urahisi sana.
Kwa urahisi, naam.
Lakini saa kwenye hiyo ya nani ya mwisho ambayo nimefanya ilikuwa speech. Sasa ikafika sehemu nikasahau kidogo, lakini nikasema nilifanya makosa ya kusema sorry. Lakini after that nikaendelea, nikaendelea, nika imagine I became the winner rather, so yeah.
Okay. Naam. Bila shaka asante sana na kongole kwa wengine. Nitawauliza pia inawachukua muda gani tu kuweza kufanya kazi hii ya fani ya uanamitindo. Pia utaniuliza maswali na mimi nikuuliza, si ndio? Si ndio? Like imechukua how long?
Nilianza modeling from 6 years.
6 years. Saizi uko ngapi?
9.
Wow. Hey, kongole. Asante. Nitakuwa nazungumza naye pamoja na wengine na pia vile vile Mwanahamisi Amadi atakuwa anazungumza na wageni wake. Usiondoke hapo ulipo, unaendelea kutazama SemaNaCitizen hapa ndani ya SemaNaCitizen.